Kuna picha na video ambazo Trump alipelekewa na wale wazungu waliokimbia Afrika Kusini kama uthibitisho kwamba kuna mauaji ya kimbari yanafanyika Afrika Kusini dhidi ya wazungu. Unajua mashtaka ambayo wazungu wamepeleka kwa Trump yanaitwa genocide, yani mauaji ya kimbari. Yani unafananisha na kama yale mauaji yalifanyika Rwanda, kwamba ni aina fulani ya watu wanatagetiwa alafu wanauawa. Sasa wakati mazungumzo ya Trump na Ramaphosa yameanza, Ramaphosa alikuwa anajiamini tu, tutaongea. Ndio maana Ramaphosa akaanza kumwambia Trump kwamba wameongea vya kwao na mimi nitaongea vya kwangu. Ndio pale Trump akamsema subiri kidogo, akiwa na ule uthibitisho wa zile picha sasa na zile video. Sasa imekuja kugundulika kwamba zile picha na video, baadhi ya picha na video zimetolewa Kongo. Unajua, ndio maana hata Ramaphosa alikuwa anashangaa, haya mauaji makubwa kama haya yametokea Afrika Kusini, mimi rais sijui. Iko hivi ndugu zanguni, ikitokea ajali hapa nchini kwetu Tanzania, ajali ya gari tu akafa watu 10, ni lazima utasikia kauli ya rais kulingana na hiyo ajali imetafuna watu 10 kwa wakati mmoja. Ni mauaji makubwa sana. Yaani kikawaida kabisa, kabla rais hajalala, sijui kwa wenzetu, lakini kwa nchini kwetu Tanzania, kabla rais hajalala, ni lazima aongee na IGP wa nchi, Inspector General Police, kupata hali ya usalama wa nchi, alafu hapo aongee na mkuu wa majeshi kumpa hali ya mipaka ya nchi. Sasa unajiuliza, mauaji kama yale yanafanyika eti Ramaphosa hajui? Ndio maana yeye mwenyewe anashangaa, walikuambia hii imetokea wapi Mr. Rais? Anamwambia kabisa hicho kitu.
Those people were all killed.
Have they told you where that is, Mr. President? No. No, I'd like to know where that is because this I've never seen. But, okay.
I mean, it's in South Africa.
So Wahindi wametoa hii siri, na ni Wahindi ndio wametoa hii kitu kwamba baadhi ya zile picture ambazo wale jamaa walimpelekea Trump, nyingine walizitoa Kongo wakaedit, boom. Kwa hiyo kile kilichoonyeshwa pale Oval Office ilikuwa ni movie. Ilianza na movie ya Malema. Malema anajulikana kwa maneno yake, na sio kwamba unajua watu wanaweza kumuona Malema ni mbaya, sawa, kwa kauli zake, lakini tuende mbele turudi nyuma. Hawa watu hawaishi kwa upendo. Kwa hiyo media za Wahindi zimedai ile movie kuna baadhi ya clips zimetoka Kongo zikachanganywa na nyingine za South Africa, ikaonekana ni movie ya kweli. Ndio maana Trump anasisitiza, yani Trump ameonyeshwa shamba kubwa lina makaburi, alafu akaambiwa hayo makaburi ni wazungu waliuawa wakaenda kuzikwa pale. Sasa it was a massacre, yani ni genocide. Wahindi wana msemo wao, Waafrika tupambane kuandika historia yetu wenyewe na sio hii ambayo ni matango pori ya kutulazimisha kwamba sisi weusi ni wabaya na wao wazungu ni malaika. Sasa wamekwenda Kongo, wamechukua vipande vya movie, wameenda South, wamechanganya na vya South Africa, wamempelekea Trump. Lengo lao wanashinikiza nini? Kwamba blacks ni wabaya. Tujiulize, mimi ningemuuliza Trump, mablaki wa South Africa wanafanya genocide kwa wazungu, wazungu ambao hawafiki hata milioni 10 pale South Africa. Israel anafanya nini pale Gaza? Yaani tunajiuliza kitu kidogo, kama South Africa inafanyika genocide, Israel anafanya nini Gaza? Yaani lengo la Israel, Gaza wote, yani Wapalestina wote waishi pale, alafu Israel waishi pale. Si ndio anachokifanya Israel pale? Yaani tunalishwa mno matango pori na wazungu, ndugu zanguni, na ndicho kilio changu. Waafrika tujifunze kutafuta ukweli wenyewe. Shida yetu sisi, akisema BBC, akisema CNN, akisema sijui Deutsche Welle. Unajua kuna kitu moja najaribu kuwafundisha. Kuna hizi corporate media, Western corporate media. Sio kwamba hata kwetu hapa hazipo. Ukiona redio inapata udhamini wa makampuni ya nje, sijui Coca-Cola, sijui Vodacom, sijui nini, hiyo redio, hiyo media kazi yake ni kukuloga wewe, yani ni kukurekebisha huo ubongo wako uamini wazungu siku zote za maisha yako. Ndio maana mtu akipata tu BBC wamesema, CNN wamesema, hachukui muda kutafuta ule ukweli. Hivi hichi kitu kinaweza kikaa kweli? Mpaka rais wa nchi husika anashangaa, mauaji kama haya yafanyike kwangu nisijue, mimi nitakuwa rais wa aina gani? Ramaphosa alipagawa, alishangaa. Na at a time akamwambia Trump, kama kweli Afrikana walikuwa wanauawa, mbona nimekuja na hawa baadhi yangu hawa marafiki wazungu? Kwa sababu kwenye trip ya Ramaphosa kwa Trump alikwenda na wazungu wale magolf course, sijui walimpelekea Trump sijui zawadi ya nini ya golf. Alisema Ramaphosa pale, nimekuja na hawa jamaa sijui amekuletea nini. Alafu kingine kwenye kabineti ya Ramaphosa pia ana mzungu tena, sijui kitu kama vile ni waziri wa kilimo ni mzungu pale South Africa. Hawa wazungu wamegawanyika, wana makabila kule kule South Africa. Kivipi? Elon Musk anachochea hivi, kinachomfanya ashindwe kuwekeza South Africa, alinyimwa na serikali ya South Africa, yani hii ya watu weusi. Ndio kitu kimemfanya eti asiwekeze South Africa. Sasa ukichunguza hizi kelele za genocide, yani mauaji huko South Africa, unakuta hawa wazungu nao wamegawanyika. Kuna wazungu wako upande wa serikali na kuna wazungu wanaona kama vile wanateswa. Yani wazungu nao wana matabaka ndani ya South Africa. Kwa sababu kuna wazungu wanamtetea Ramaphosa, wako upande wa Ramaphosa, alafu kuna hawa wazungu ambao wao wanasema wanauawa kama Elon Musk anavyochochea. Yani ndugu zangu hawa wazungu, ningekuwa dikteta wa Afrika ningewaambia hebu rudini kwenu alafu mje upya. Kwa sababu hichi kitendo cha kujifanya Afrika ni kwenu kinaanza kutulazimisha kwamba sisi ni wabaya kwenu. Lakini mngekuwa mnaishi na sisi kama wageni, mngetuheshimu. Yaani shida kubwa ni kwamba hawa wazungu wanaishi na sisi kama vile ni kwao. Lakini wangekuwa wanaishi na sisi kama wageni, ingekuwa ni salama sana. Wametengeneza movie kwamba wao wanauawa in large scale. Alafu Ramaphosa amekuja na rekodi kabisa akamwambia Trump idadi ya wazungu waliouawa katika kipindi cha uongozi. Yaani kwa sababu South Africa na Marekani ndio nchi zinazoongoza kwa uhalifu wa bunduki duniani. Ziko kwenye tatu bora. Ndani ya Marekani wao wenyewe wanadai, sio mimi. Haiwezi kuisha masaa 24 bila bunduki kulia ikamuua mtu au ikamjeruhi mtu. Hiyo ni Marekani. South Africa hivyo hivyo. Kwa nini? Hizi ni nchi ambazo zina matabaka ya watu wawili ambao hawaelewani. South Africa kuna weupe na weusi, na weupe ndio wameshika uchumi. Hao weusi ambao ni wengi watakuwa katika hali gani? Siku zote watakuwa wanajisikia vibaya. Marekani hivyo hivyo, weusi hawako integrated kwenye uchumi, watakuwa wanajisikiaje? Unajua, ukitaka kupunguza uhalifu sehemu yoyote, ndugu zangu, hakikisha unamhakikishia mwanadamu asiwaze kula. Huwezi kuniambia Elon Musk utajiri wake ana akili sana pale Marekani. Ni sera ya Marekani ya kiunyonyaji wa hali ya juu. Ubepari ni hatari wewe. Hakuna sehemu ubepari unafanyika pasipo kuwa, yani uhalifu usio wa hali ya juu, kwa sababu ni unyonyaji uliopitiliza. Ndio maana mimi na capitalism hatuwezi kuelewana. Sehemu yote penye capitalism kuna ushenzi uliopitiliza. Kwa hiyo taarifa ikufikie, video za Trump alizopelekewa na zile picture nyingine ziliokotwa Kongo, ndio hizo za kutisha hizo, na nyingine South Africa, ili movie ikamilike vizuri ya kuonyesha kwamba Waafrika ni watu wabaya. Waafrika, Wahindi wametuambia tutafute historia yetu wenyewe, tuiandike wenyewe, tuache kukumbatia hii historia ya wazungu waliotuandikia. Kwa maneno mengine, tutafute ukweli wa Afrika, sio kuokota tu umeambiwa na wazungu. Kazi ya wazungu ni kuitekenya akili yako iwawaze kwamba wao wako sahihi kwa kila kitu wanachokifanya katika uso wa dunia hii, na ukifanya wewe unakosea sana. Israel anaomaliza Gaza, Marekani amekaa kimya, South Africa wanafanya genocide. Kama nilivyokuambia, media za India ndio za kwanza kudai kwamba picha alizotumia Donald Trump pale Oval Office kumwaibisha Ramaphosa zilikuwa sio kutoka South Africa na zilikuwa zinatoka Congo. Sasa baada ya Wahindi kudebunk huu uongo, imebidi wahusika wa picha nao sasa wajitokeze. Wahusika wa hizi picha ni Reuters na baadhi ya jarida moja la Marekani. Reuters ndio walipiga hizi picha Congo na hilo jarida la Marekani. Unajua, wanapenda kuambia kitu kimoja ndugu zangu, dunia sasa hivi ina pande mbili. Wacha kuamini kila unachoambiwa na media za magharibi. Wacha kumeza kila unachoambiwa na sijui hizo media, sitaki kuzitaja, kila siku nazitaja. Ukiamka mtu, hii BBC amesema, CNN amesema, Deutsche Welle amesema. Jaribu kwenda na upande wa pili. Jitahidini ndugu zanguni, unavyotafuta ukweli wa jambo uangalie pande mbili. Sasa hivi magharibi wana challenger, wana mtu ambaye, yani sasa hivi magharibi hawawezi tena kukudanganya tu kirahisi rahisi. Kwa hiyo ukweli ni kwamba picha alizotumia bwana Donald Trump pale ikulu yake ni za kutengeneza, za kukusanya kusanya, yani ni movie kwa kifupi. Unajua movie ni vipande vinaunganishwa ndio unapata lile tukio. Kwa hiyo alichopelekewa Donald Trump, na tukimlaumu sana Trump tunakosea. Waliomletea hii movie nao lazima wahusike, kwa sababu hii ni movie. Yeye sio ameenda kutafuta hivyo vipande, manake hawa jamaa waliotoka South Africa ndo walikuja na hii movie, hawa Afrikana. Kizuri ni kwamba ndani ya South Africa wenyewe wanawakataa hawa jamaa kwamba this is too much.
This is for the Americans. If you're not an American, feel free to watch, but please try and get it to the Americans. My name is Bianca van Wyk, born in South Africa, live in South Africa. Today you will be welcoming the so-called white Afrikaans refugees. They are there based on an offer made to them, which I must say was informed by disinformation about South Africa. Now, I've seen a lot of takes on who Americans think they are receiving. Okay, you are not getting successful, professional, white, middle class South Africans that are fleeing South Africa. The people you are getting are the people that believe that there is discrimination against them based on their race. Keep in mind, we live in the most unequal country in the world. We have, for instance, 70% of agricultural land and agricultural holdings are owned by white South Africans. 62 to 68% of top leadership positions in corporate are filled by white males. There is a huge salary disparity between white South Africans and the rest of the population. And there are a number of other indicators which shows you that this story of discrimination based on race is false. Another thing that I wanted to say is that you will get certain so-called refugees that have experienced crime. However, in South Africa, no one is exempt. These people that you are welcoming assume because they're white, they should not experience crime. The people most affected by crime in South Africa happen to be black people that live in poverty. So as you open your doors and welcome people, and you're going to get a lot of information and disinformation from these people, please do keep that in mind. Oh, I also would like to say all the best and good luck to the Americans.
Hata wazungu wa Marekani wenyewe wanawakataa hawa Amerikana waliotoka South Africa.
Can we all agree that this is one of the most embarrassing fucking things that we've ever watched? I have a message directly for Donald Trump. There is genocide occurring all across the entire world, and somehow you seem to be focused on white farmers that aren't even from this country. The most contradicting fucking part about all of that, though, is that you have the audacity to call that shit a genocide, but yet you can't address any of the actual genocide that people don't believe is occurring in Gaza. You could have even talked about the Congo since you want to bring up shit happening in Africa, but yet you didn't. And then you allow them to resettle in the U.S. as refugees? Is this shit a fucking joke?
Kwa hiyo upate taarifa, ule ulikuwa ni uongo wa kutengeneza. Video zilitoka Goma, Kongo, na waliozitengeneza, waliopiga hizo picha na video ambao ni shirika la utangazaji la shirika la habari la Reuters la Uingereza na jarida lililo ndani ya Marekani ndio wanahusika na zile picha. Ndio maana pia ukaona Ramaphosa anashangaa, anamuuliza Trump, walikuambia hii sehemu ni ya wapi? Kwa sababu sijawahi kuona sehemu kama hii ndani ya nchi yangu. Unajua picha kama zile, rais wa nchi hujui hilo eneo, itakuwa wewe sio rais wa nchi. Yaani you are not a president of the country if you don't know your country very well. Huwezi kuwa ni rais sasa wewe. Ndio maana Ramaphosa anapagawa. Did they tell you where is this is? Alafu kingine ni hii video inayo roll, Trump anawaelezea hapo ofisini kwamba hii ni burial area, ni makaburi na magari yamepanga foleni kwa ajili ya kutoa heshima kwa ndugu zao waliozikwa hapo maelfu kwa maelfu. Ukweli ni kwamba kweli ile sehemu kuna watu waliuawa, lakini sio makaburini. Yaani unajua matajiri wana kitu kimoja, watu wenye pesa zao. Tukio likifanyika sehemu, kwa sababu wao wana hela, wana uwezo wa kununua ile sehemu na kuitukuza. Unajua watu wenye hela tena, ndugu yao anaweza akauawa sehemu, akaamua kuinunua ile sehemu basi kwa ajili ya ukumbusho kwamba ndugu yao aliuawa sehemu husika. Unanielewa ninachokizungumza? Ile sehemu, hiyo sehemu sio makaburi official, ni uongo. Kuna mtu aliuawa pale kweli, mzungu, na waliomuua walikamatwa na walihukumiwa. Kwa hiyo wazungu kama wana pesa zao walikwenda pale kutoa heshima, na mhusika wa hiyo video naye amekuja wazi akatoa ushuhuda, yaani mhusika aliyopiga hiyo picha kwamba jamani, Trump hapa sasa anazidi, sio kweli hapa, haya sio makaburi, hii hawa jamaa walienda kutoa heshima, ndugu yao aliuawa hapa.
Ombi langu kwa Waswahili wangu, ushauri wanaotupa sisi Wahindi ni kwamba Waafrika tupambane kuandika historia yetu na sio kusubiria kuandikiwa historia yetu na wazungu, ambao kazi ya wazungu ni kurekebisha historia ili waendelee kututawala. Ni kurekebisha historia kutufanya kwamba sisi ni wabaya sana katika huu uso wa dunia na wao ndio malaika wa dunia. Kwa sababu wazi kabisa hii movie ilikuwa imetengenezwa kuharibu sifa ya Waafrika. Israel anafanya nini Gaza? Mnajua. Lakini Marekani hawezi kuongea chochote. Kwa nini? Wamarekani si wanaishi kwenye mifuko ya Waisraeli. Hujui hilo eh? Nenda ka Google utapata majibu. Kwa hiyo wamiliki wa picha ambazo Trump amezitumia Oval Office wamejitokeza. Kwa hiyo hii ni moja ya, yani Waswahili wanasemaje? Hakuna maarifa yasiyo na ncha. Kwa sababu Oval Office ilikuwa inatumika kama sehemu ya kudhalilisha watu. Tunakumbuka Zelensky, Zelensky alienda kichwa kichwa kweli, maana alitengenezwa. Na sio hao tu. Yaani unajua usipoelewa kwamba pale unachinjwa, ukajichetua kama Zelensky ndio utachinjwa. Kwa hiyo unavyochinjwa kuwa mpole. Ramaphosa kama mpole, tunaona akina Keir Starmer, akina Macron wanajua kabisa unavyowekwa pale Oval Office. Kwanza unajaziwa waandishi wa habari kama wote, kama unavyoona, alafu ndio unaanza kuvuliwa nguo. Kwa hiyo naamini baada ya hii movie ya Trump kufeli, inabidi arekebishe au aache hii tabia ya kuwadhalilisha marais wenzake au viongozi wenzake kama alivyofanya kwa Ramaphosa na waliopita. Waswahili, tujaribu, tupambane, tuelimike, tusiwe wasomi.